Hallelujah. Good. God bless you. Dakika zangu ni chache sana, lakini tutaweza. Andika. Nataka kudili na kitu ambacho one of the controversial issue ndani ya kanisa sasa hivi. Kuna vitu ambavyo wanasema vina utata, si ndio? Vina utata ndani ya kanisa. Sasa juzi Alhamis nilijaribu kudili na kimoja, lakini leo nataka kushughulika na kingine ambavyo vina utata ndani ya kanisa na vina discussion kubwa sana, sio Tanzania, duniani sasa hivi. Discussion yake imepanuka, imepanuka, imeenda imefika kwa watu ambao tuliamini wangeweza labda kuleta kitu cha tofauti, lakini wao baadhi yao wamechukuliwa na huo upepo. Sawa sawa? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Biblia hii ni moja. Sawa? Maandiko haya hayana mwenyewe. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana ukisoma kwa nia ya kuelewa na kujifunza. Sasa mimi ni mwanafunzi wa Biblia na naendelea kujifunza Biblia. Sitaki kuchukuliwa na upepo wowote kama sijathibitisha mimi mwenyewe. Na mimi kama Mungu alivyoniweka kuwa mwangalizi juu yako, sitaki uchukuliwe na upepo wowote. Lakini tuangalie maandiko yanasema nini. Leo nataka nizungumzie neno moja linaitwa zaka au fungu la kumi. Nitazungumza kwa kifupi, lakini I'll make sure unaelewa vizuri sana. Na hiki nitakachokisema hapa ndio msimamo wetu na imani yetu kama Living Water. Mitandao inasema hivi, wahubiri wanasema hivi, kila kitu kinasema hivi, it's okay. Sasa kuna neno, kuna mambo yameibuka na mafundisho. Mimi I'm not against, lakini mimi nataka kubalance. Nataka kusimama katikati hapo. Zaka imesemwa kwamba ni moja ya vitu ambavyo havifai kwa kanisa la leo. Kwa sababu imesemekana kwamba kutoa zaka ni kuishi agano la kale, au kutoa zaka ni sheria. Sheria, unapozungumzia sheria unazungumzia Torati aliyopewa Musa, kwamba ile ililetwa kwa sababu ya sheria aliyopewa Musa. Kuna mambo ambayo Musa alipewa ambayo hayafai kwa kanisa la leo. Yaani ilikuwa kwa sababu ya muongozo wa watu wa Mungu wakati ule, lakini kwa kanisa la sasa baada ya Kristo kuna mambo hayafai ndani ya kanisa tena, hatuwezi kuyaishi. Inakuwa ni nira nzito kwenye shingo ya Mkristo. Tuko pamoja? Sasa tunataka tujiulize hapa, je, zaka ni moja ya mambo hayo ambayo hayafai tena au bado yanafaa? Mimi nakwenda straight kwenye jibu langu, wala sitaki kupinda. Mimi nasema zaka sio sheria with a reason. Zaka sio sheria. Zaka ni kanuni. It's a principle and not a law. Are we together here? Wala sio controversial issue. Wala haina utata kabisa. Na nataka kufunua kwako. Najua mnakutana na mafundisho mengi kwenye mitandao everywhere. Hata ikiwa imehubiriwa na nani duniani, hata ikiwa amehubiri nani, lakini Biblia inasema nini? Biblia inasema nini? Swala usije na hoja kwamba hata fulani amesema fulani ni fulani, Roho Mtakatifu ni tofauti. Nasema na watu hapa ndani, lakini mbona kama vile mmeanza kukasirika? Mnanitisha. Haleluya. Nasema haleluya. Zaka sio sheria. Kwa sababu zaka hii sio sheria, kwa sababu imekuwepo kabla ya sheria. Imekuwepo kabla ya sheria. Sheria ilikuja kutumia zaka kwa kukopi yaliyokuwa kwenye maisha ya imani kabla ya sheria. Na wakati wa sheria wa Torati, zaka haikutolewa kama ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu ukiangalia waliotoa zaka mwanzo kabla ya sheria, hakuna aliyewashinikiza kutoa. Walitoa kwa mapenzi, walitoa kwa kupenda wao. Zaka sio sheria, ila zaka ni kanuni. Sawa sawa na hii hapa, sikiliza kabla sijaenda kwenye maandiko. Andiko linasema hivi: waheshimu baba na mama yako. Sawa sawa? Andiko linasemaje? Come on, let's talk, let's talk, let's talk. Andiko linasema, alafu anasema ili, si ndio? Ile neno ili Uishi maisha marefu na uwe na heri duniani. Ili, ile neno ili tayari ni sharti. Ni sharti, ni condition. Ina maana usipowaheshimu baba na mama kuna madhara. Sawa sawa? Sasa je, hiyo nayo ni sheria? Ni kanuni? Hili andiko kama tukiweka kwenye mizani ya sheria, hili linaweza kuwa lina sheria zaidi ya kutoa zaka. Tukiweka kwenye mizani ya sheria, kwa sababu lina neno ili. Sawa sawa? Ili. Lakini andiko la zaka linasema toweni zaka kamili. Sawa sawa? Ili yake anasema ili pawepo chakula nyumbani mwa Bwana. Sawa sawa? Pawepo chakula. Unatoa ili pawepo chakula. Hii anasema toa ili kitu kitendewe kwako. Hatutoi zaka ili tutendewe kitu fulani kama kukinunua. No. Hatununui. Hapa si naeleweka? Ninaeleweka? Zaka ni tendo la kimaagano ambalo linamfanya Mungu kuhusika katika mambo yako. Tendo la kimaagano linamfanya Mungu kuhusika katika mambo yako. Sawa sawa? Zaka ni mali ya Mungu. It belongs to God. That's why kutoa zaka, labda niseme hivi kwa lugha nyingine, nasema tithing, kutoa zaka, tithing is being faithful. Is just being faithful to what you are entrusted with na Mungu. Ni kuwa mwaminifu kwa kile ambacho umeaminiwa na Mungu kuwa nacho. Unakuwa mwaminifu kwa vile ambavyo umeaminiwa na Mungu kuwa navyo. Ni uaminifu. Haleluya. Nasema haleluya. Na Mungu, hebu tusome Malaki sura ya kwanza. Malaki sura ya kwanza. Malaki sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8 anasema hivi: mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani, mnaulidharau jina langu. Ninyi mwasema, tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi. Juu, unaona maneno haya? Anazungumzia sadaka, na ukisoma Mithali sura ya 3 mstari wa 9, Mungu anasema mheshimuni Bwana kwa mali zenu. Pia mheshimuni Bwana. Na hapa anasema heshima yangu iko wapi? Kwa kutoa zaka ni ile hali ya kutoa heshima kwa Mungu. Now watch here, watch here. Anaposema heshima, heshima kwamba mheshimu Mungu kwa mali zako. Heshima anayodai Mungu sio ya shikamoo. Kuna hii heshima ambayo unampa mtu, lakini kuna kuonyesha heshima kwa maana ya kutoa shukrani zako kwake. Sawa sawa? Kwa zaka ni aina ya heshima unaompa Mungu. Wewe unampa Mungu heshima. Sio kipimo cha kwamba ukitoa hiki unalipwa hiki, no, ni heshima. Sasa zaka, kabla sijaendelea huko mbele niseme hii neno, nisije kanisahau. Tunatoa sehemu ya 10 ya mavuno tuliyopewa. Sasa mtu anauliza kwa nini sehemu ya 10? Ni kanuni. Ni kanuni. Kwa nini sehemu ya 10? Ni kanuni. Lakini iko hivi, now niangalieni vizuri. Tunatoa sehemu 10%, 10% ya mavuno yako au kipato chako, lakini 100% ya moyo wako. Chanzo cha kutoa zaka ni penzi. Lazima unampenda Mungu, unatoa kwa mapenzi bila kulazimishwa. Biblia inavyozungumzia zaka kamili, ina maana unatoa 10% ya kipato chako plus 100% ya moyo wako. Hapo ndipo inaitwa zaka kamili. Umetoa kwa moyo, kama Ibrahim alivyofanya. Hakulazimishwa na mtu, alitoa kwa mapenzi yake. Naeleweka anachokisema hapo? Kwa mapenzi yako. Lakini hata kama unatoa kwa mapenzi yako wewe mwenyewe, well, unatoa kwa mapenzi yako au unakataa kutoa kwa sababu kwa mapenzi yako, Hauwezi kukwepa matokeo ya kutoa au kutokutoa. Hiyo ieleweke hapo. Hautakwepa matokeo. Kama kuna madhara hautayakwepa. Kama kuna faida hautaikwepa. Na nataka nikuonyeshe kitu kimoja hapa. Mimi nimekuwa nikifanya ufuatiliaji wa jambo hili sana. Hata hapa kanisani, wale waaminifu wa kutoa zaka na wale wasio waaminifu wa kutoa zaka, maisha yao ni tofauti. Mimi nakwambia kweli, maisha ni tofauti. Hata kwa wachungaji wangu, mimi nakwambia sasa, hata kwa pastors wangu wanaotoa zaka kwa uaminifu na wasiotoa, maisha yao ni tofauti. Maisha yao ni tofauti. Kwa sababu gani? Ngoja tusome andiko. Hebu fungua Malaki sura ya 3. Nitakuonyesha kwa nini nasema maisha yao ni tofauti. Sura ya 3 mstari wa 10. Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa jinsi hiyo, mkanijaribu. Kwa una maamuzi, hajalazimisha. Mkanijaribu kwa jinsi hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Sasa hapa ndipo wanasema, oh, kwani mpaka tutoe, tulishabarikiwa, kwani tunatoa ili ndio amesema hapa anazungumza na watu waliobarikiwa tayari, lakini anawaambia muone kama sitawapa mafuriko ya baraka. Hapa anazungumzia ile abundance. Sawa sawa? Na anasema mstari wa 11, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu yenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Sasa sikiliza. Hapa anazungumza, anasema kwamba unapotoa zaka kamili, yeye Mungu anamkemea alaye. Anamkemea nani? Sasa sio kazi yako. Kuna kipindi nilifundisha, alafu watu baada ya kutoa zaka wanaenda kufunga na kuomba, wanamkemea alaye. Sio kazi yako. Kanuni inasema wewe kazi yako ni kutoa zaka kamili, sawa sawa? Alafu Mungu anamkemea alaye. Sasa kwa sababu hutoi zaka kamili, hutafuti kumpenda Mungu ukatoa zaka, alaye hakemewi, ana uhuru wa kula, na anapokula wewe haumchagulii ale nini. Sema naelewa ninachokisema hapo. Wewe huwezi kumchagulia ale nini. Biblia hii ni kanuni ya Biblia. Ni kanuni ya Biblia. Yeye ndo anaamua ale kitu gani. Sasa utasikia mtu analalamika tu kwamba unajua kila nifai vitu vinaharibika vinaharibika. Anakula. Yule alaye hajakemewa. Mwenye mamlaka na uweza na nguvu za kumkemea alaye ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Kwa malalamiko yako kwamba bwana vitu vinaharibika vinafanyika, chunguza, je, umemziba alaye asile? Hapa sio nasema na watu wanaonisikia. Ya, unajua na amesema mwingine anasema mimi zaka yangu napeleka kwa yatima, watu wenye uhitaji. Sina sipeleki kanisani. Nipe kanuni inasemaje? Leteni nyumbani mwa Bwana. Sawa sawa? Leteni nyumbani mwa nani? Mwa Bwana. Ili kuwemo chakula. Wewe unalishwa wapi? Hicho chakula unalishwa wapi? Pale unapolishwa ndipo unapopeleka zaka. Sawa sawa? Yanakuelewa haya lakini kwenye Agano la Kale unavyosema sheria ilikuwa kwamba ukipitiliza kutoa zaka inabidi ulipe na 5% fine. Leo kama utoe zaka, toba yake ni kuanza kutoa zaka. Mnanielewa ninachosema hapo? Sasa nataka niwaonyeshe kwamba zaka sio sheria. Haraka haraka, si mnanielewa lakini? Naeleweka wapendwa? Kama nataka kusikia kuna watu wananielewa huko. Haleluya, naeleweka? Ninaeleweka? Haleluya. Nasema haleluya. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Wagalatia sura ya 3. Wagalatia sura ya 3. Wagalatia Sura ya 3. Zaka haitakiwi ifundishwe kwa vitisho. Usipotoa utalaaniwa. Hapana, hapana, hiyo hapana. Usipotoa utalaaniwa. Sio, no, no, no. Sema usipotoa mlaji anafanya nini? Anakula. Na usifikiri kama wewe sio mwaminifu kwenye zaka kwa sababu una kitu kidogo ukasema ngoja ngoja na mimi niongezeke ongezeke afu nitaanza kutoa. Haviongezeki. Hautakaa uwe mwaminifu hata siku moja. Uaminifu ni mazoezi. Hata maombi haya kuomba ni mazoezi. Unajikuta kuomba mzito, kuomba hiki ngumu. Unaanza mazoezi ya kuomba polepole mpaka unajikuta umekuwa mwombaji. Hata utoaji ni mazoezi. Kila kitu ni mazoezi. Mambo ya kiroho, mambo ya rohoni yanahitaji mazoezi. Biblia imesema bila mazoezi ya kidogo kidogo mwisho unakolea. Hata kusoma Biblia hii ni mazoezi. Ndio maana kuna watu wanapanga, kila anapanga hii Jumatatu naanza, Jumatatu naanza. Kesho Jumatatu anza tuone. Inapita, afa anasema ngoja nianze tarehe 1. Inapita, hasomi. Sababu anaahirisha, anaahirisha, anaahirisha. Naelewa ninachosema hapo. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14. Biblia inasema maneno haya. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa. Kuna mwangu Mnanisikia vizuri lakini? Haya. Maana imeandikwa, amelaaniwa yule mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahim, unasikia maneno hayo? Ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikirie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa tunaambiwa hapa, naomba mnisikilize mimi, mnisikilize mimi mama, sawa? Acheni kabisa hizo. Naomba mnisikilize kwa makini, acha story. Wewe nyinyi ni watumishi. Biblia inatuambia kwamba Kristo alianguka msalabani, akapigiliwa pale msalabani, akateswa, akauawa, akafa pale msalabani. Yesu wakati anautoa uhai wake msalabani kwa mateso ya aibu ya msalaba, kwa sababu lazima ujue ule msalaba uliomtesa Yesu haikuwa mara ya kwanza, ilikuwa ni desturi nyakati kama hizo za Pasaka, watu wanateswa. Alikuwa anateswa, anatafuta mtu muovu kushinda wote, anawekwa pale muovu, wanamtoa kama sadaka, muovu. Sasa Yesu akachukua uovu wetu wote wote na mateso yetu na vifungo. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema hivi, actually Yesu mpaka anakufa pale msalabani, wakati anatoa roho, alikuwa mwenye dhambi. Hakuna mwanadamu amepata kuwa mwenye dhambi kama Yesu. Kwa taarifa yako, alikuwa mwenye dhambi, sio tu mwenye dhambi, mpaka ikabidi akafanyika kuwa dhambi, yeye akawa dhambi. Soma maandiko utaona akafanyika kuwa dhambi. Kwa hiyo kilichokuwa kinapigwa msalabani pale ni dhambi, mateso, vifungo kwa vinapigwa pale msalabani. Sababu alikusanya kila uovu wa dunia nzima akaubeba yeye, akaukubali. Kwa hiyo akasema nipigeni mimi kwa ajili ya hawa watu. Lakini kuna kitu cha ziada alifanya pale Yesu. Akasema, mstari wa 14 unasemaje? Soma mstari wa 14 1 2 3, ili kwamba iwafikirie nani? Baraka ya nani? Iwafikirie nani? Kivipi? Katika Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna kazi Yesu aliifanya. Kumbe wakati Yesu anapigwa pale msalabani, kuna kazi zingine zilikuwa zinafanyika za makundi fulani ya watu fulani. Kwa mfano, hiki kinachosemwa hapa, kurithi baraka za Ibrahim, kinazungumzwa kwa mataifa, yani sisi ambao sio Wayahudi kwa asili. Hiyo kazi kwa Wayahudi haifai kwa sababu wao wana damu ya Ibrahim tayari. Kwa ni wanarithi kwa sababu ni wazaliwa wa Ibrahim. Si hapo nimeeleweka? Nimeeleweka? Nimeeleweka wapendwa? Kwa hiyo huwezi ukarithi bila kuzaliwa. Haiwezekani.
Haiwezekani. Lazima kuwa na damu. Kwa hiyo ule mahusiano ya damu kati ya Ibrahim na wana wa Israeli yalikuwa yanawaruhusu wao kurithi baraka zote za Ibrahim. Lakini sisi wengine hatukuwa na haki hiyo. Kwa kuna kazi Yesu aliifanya ya kuvunja ule mpaka kati ya sisi na Ibrahim, ili na sisi tuweze kurithi kwa Ibrahim. Mnanielewa ninachosema hapo? Ndio maana akasema ili kwamba mataifa wapate kurithi baraka za Ibrahim katika Kristo. Kwa hiyo ina maana Yesu anakufa msalabani, moja ya vitu muhimu sana ni kutupa sisi sifa, sema sifa ya kuwa watoto wa Ibrahim ili tuweze kurithi. Si nimeeleweka hapo? Anatupa sifa sisi tuwe watoto wa Ibrahim tuweze kurithi. Ina maana bila ile damu ya Yesu inatuconnect sisi kuwa wazaliwa wa Ibrahim. Soma mstari wa 29 hapo hapo. Wagalatia 3:29. Wagalatia 3:29. Mmefika? Moja mita soma. Aha. Aha. Soma tena. Aha. Aha. Anasema kama ninyi ni wa Kristo, kama ni mali ya Kristo. Hilo wa sio wa Kristo, hilo unaomba kazi dini Mkristo. Haimaanishi hivyo. Inamaanisha if you belong to Christ. Kama uko possessed na Kristo, kama unamilikiwa na Kristo Yesu, then unakuwa uzao wa nani? Wa Ibrahim. Kwa hiyo kwa kifo cha Yesu, wewe unapompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ina maana umesurrender maisha yako kwako, umekuwa mali ya Kristo. Na ukishakuwa mali ya Kristo kwa sababu ya ile damu ya msalabani, kwa sababu ile damu ya Kristo, yeye anakuchukua na kufanya mwana wa nani? Wa Ibrahim. Kuna vitu Mungu aliwekeza ndani ya Ibrahim ambavyo hakuna anaweza kukupa. Viko kwa Ibrahim tu. Kwa lazima uunganishwe na Ibrahim uweze kuvipata. Bila kuwa connected na Ibrahim huwezi kuvipata. Hai, come on. Nasema na watu ndani ya nyumba hapa. Nasema na watu mahali hapa. Nisaidie kumuuliza jirani yako, yanakuelewa haya? Yanakuelewa haya? Kwa hiyo usijinyonge mwenyewe ukajitesa kwa sababu ya kupaparikia tu kila kitu. No, no, no. Follow what I'm telling you. Yanakuelewa haya? Kwa kuna vitu Yesu alifanya msalabani maalum kwa ajili yetu kutuunganisha na Ibrahim, tufanyike kuwa wana wa Ibrahim na sisi. Kwa kifo cha Yesu cha msalabani akavunja kiambaza, akaondoa ile laana, tukaunganishwa na Ibrahim, tukawa watoto wa Ibrahim. Tuna haki ya kurithi kwa Ibrahim. Sasa nisikilize sasa. Kama umepewa haki ya kurithi kwa Ibrahim, kama umepewa kurithi kwa Ibrahim, ili urithi zile baraka za Ibrahim, lazima uyaishi maisha ya Ibrahim. Nasema na mtu hapa. Hauwezi sasa, lazima uyaishi maisha ya Ibrahim. Ndio baba yetu sasa. Kwa sisi tunakwenda kwa nyayo za Ibrahim. Sasa tunaangalia Ibrahim aliishi maisha namna gani na Mungu. Na kwa taarifa yako, Ibrahim hakuishi agano la kale. Usidanganywe na mtu. Agano la kale maana yake sheria. Hakuishi wakati wa sheria. Sheria ilikuja wakati Ibrahim ameshajiondokea. Ibrahim aliishi kwa imani. Alimuishi Mungu kwa imani. Ndio maana kanisa leo tunachukuliwa kwa kazi ya msalaba, tunapelekwa, tumerushwa katikati hapo, tumeungamanishwa na Ibrahim. Hatukuunganishwa na sheria. Tumetengwa na sheria, tumetengwa na Torati, lakini tumebebwa, wametupasia kwa Ibrahim. Si haya yanakuelewa haya? Yanakuelewa? Sasa tunaangalia Ibrahim aliishi maisha gani? Je, Ibrahim naye alitoa zaka? Let's read. Ukisema zaka ni sheria, that means Ibrahim aliishi wakati wa sheria. Mwanzo sura ya 14 mstari wa 18 na 20. Mwanzo sura ya 14. Let's go there. Mstari wa 18 mpaka wa 20. Sikiliza. Anasema hivi: na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Akampa nini? La vitu vingapi? Abraham akampa Melkizedeki kuhani wa Mungu fungu la 10 la vitu vyote. Okay. Kuna tafasiri nyingine akampa fungu la 10 katika zile nyara alizokuwa ameteka. Kuna tafasiri nyingine inasema hivyo. It's okay, ni sawa tu. Sasa mtu anasema Ibrahim alitoa kwenye nyara, hakutoa mali zake, lakini swala ni kutoa zaka. Hata mimi sijui pesa yako unatoa wapi. Wala Biblia haijaniambia nikukagua unatoa wapi hela. Mimi nataka kazi yangu ni kukufundisha, kukulinki na Yesu, kukulinki kwa Mungu. Haya mambo mengine utasaidika kwenye ushirika na nani? Na Mungu. Si naeleweka ninachokisema hapa? Wewe unasema nini? Alikuja hapa binti mmoja, ngoja niwape ushuhuda. Huyu binti alikwenda nje ya nchi, binti mmoja Kinyakyusa. Alitoka hapo kwenda kujiuza huko nje. Nchi moja si ilikuwa ni Uturuki si wapi. Wanaendaga mabinti huko si kujiuza. Nilikuwa sijui haya mambo. Ameenda amejiuza akarudi hapa. Lakini amerudi mwili wake una matatizo mengi na ana hela nyingi. Hela anazo lakini ana matatizo kibao. Akaja nikumwombea hapa. Alikuja na sadaka, sijawahi kuona sadaka namna ile. Akasema mimi nina matatizo makubwa sana. Akanipa story yote. Akasema nahitaji neema ya Mungu sasa hivi. Niokoke na nitoe kwenye mzigo kwa sababu hiyo kitu haitoki ndani yangu. Ninateseka sana. Nimemwombea mapepo yamebiringika hapa akatoka. Ile sadaka yake ile ndio moyo wake. Sasa mimi nimuulize hizi hela za ukahaba au nilizichukua? Haleluya. Pesa ina shida. Na imesema tujitwalie fedha za udhalimu. Nafikiri udhalimu ni nini? Si ndio mambo hayo? Mtu amekuja na sadaka yake anatafuta kuponya, anasema kwanza niambie pesa unaitakasa na maji gani pesa? Pesa unaitakasa wapi? Pesa zingine mnashika humu zimeshikwa na wakoma na unashika unaweka humu. Haina shida pesa. Pesa inajisimamia. Uitaki lete. Wengine tuna kazi nazo. Sema amen. Haleluya. Nasema haleluya. Ya, alikuja binti namkumbuka kwa sura na jina. Hapa alipoteaga na simu yake sina tena. Kuja ameharibika, lakini alibadilika. Akawa anamwabudu Mungu sasa hapa. Amebadilika kabisa. Akaja kuleta na ndugu zake. Sasa Mungu amenibadilisha sana. Yaani mimi nilikuwa kituko. Kituko hasa sio mchezo. Unajua amebadilika, amekuwa kitu cha ajabu. Anataka hela. Kwa anauza mwili wake kwa siku anaweza kwenda nao watano wangapi kwa siku moja. Sema uko unawezaje wewe mama? Anasema ni kazi. Kwa anatafuta hela. Sasa kaja na fungu hili hapa. Kalibeba mwenyewe amebeba, limemuelemea. Kwa unalikataa. Haleluya. Nasema haleluya. Siende kumwambia Stella sasa. Haleluya. Si anakuelewa haya anayosema. Hebu tuangalie juu ya Ibrahim. Ametoa zaka Ibrahim. Anatoa zaka Ibrahim. Kama Ibrahim baba yetu wa imani, baba yetu wa kiroho, alitoa fungu la 10 la vitu vyote, wewe na mimi ni nani? Hakutoa ili Mungu amfanye, no, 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 hapana. Ana mapenzi kwa Mungu, anaonyesha uaminifu kwa Mungu. Ni wewe Mungu uliyeniwezesha kushinda. Lazima na wewe ufike mahali useme ni wewe Mungu uliniwezesha kupata hii kazi, hata hiki kipato. Umuonyeshe Mungu, sio maneno tu. Watu wanaenda baba asante. Yaani kwa hizi hela sasa baba, yaani nitafanya 1 2 3. Na anakuangalia tu Mungu. Heshima yake iko wapi? Tuwe wa kweli, tusidanganyane hapa. Biblia inasema. Haya, ngoja nikuonyeshe andiko lingine. Soma Mwanzo 30:43. Mwanzo 30:43. Anasema maneno haya. Kwa hiyo mtu huyo akazidi mno, akawa na wanyama wengi na vijakazi na watumwa na ngamia na punda. Sawa sawa? Lakini tuende kwenye mstari wa tuende 31:7 mpaka 12. 31:7 mpaka 12. 31:7 mpaka 12. Na baba yenu amenidanganya, akabadili mshahara wangu mara 10. Sawa sawa? Lakini Mungu hakumwacha kunidhuru. Aliposema walio na madoadoa Wakanya madoadoa. Sasa hii story naomba utasoma mwenyewe. Hii story yote utasoma mwenyewe. Hata kuanzia nyuma mstari wa sura ya 30 na 31, naomba kila mmoja akaisome. Mwanzo 30 na 31. Nataka kuzungumzia juu ya Yakobo nao watch here. Hebu niangalieni sasa mimi, sikilizeni. Sura ya 30 na kwa sababu ya muda 30 na 31. Sura hizo kazisome. Utaona story ya Yakobo. Yakobo anakimbia kutoka nyumbani kwake kwa kile ambacho wanasema alimdhulumu kaka yake Esau urithi wake. Mimi huwa sikubaliana na hiyo statement. Yakobo alichukua kilicho chake, kilichokuwa haki yake, kwa sababu mkumbuke Esau aliwahi kumuuzia uzaliwa wa kwanza. Alimuuzia kwa mlo. Sawa sawa? Alimuuzia kwa mlo. Kwa hiyo alikuwa na haki ya kuchukua. Lakini sasa mbona baba anataka kumpa tena Esau? Ila baba hajui, lakini Mungu alikuwa anajua. Baba hajui. Ndio maana ile iliwezekana akambariki, japo alisikia sauti ni ya Yakobo, mwili wa Esau, lakini bado akambariki. Sababu na Mungu mwenyewe anasema nimependezwa na Yakobo, nimemchukia Esau. Yanakuelewa haya? Sasa ameshamaliza. Sasa Esau amekasirika. Kwa nini umenifanyia hivi? Kwani mama yake akamwambia kimbia uende kwa mjomba wako kule Laban. Akiwa njiani anakwenda akafika mahala akalala. Akaomba. Usiku ule Mungu akamtokea na akambariki. Na pale mahala akapaitaje? Palikuwa panaitwa Uzu, sio? Akapaita nani? Betheli. Mwanzoni palikuwa paitwa Betheli. Yeye Yakobo akasema hapa mahala panaitwa Betheli. Akaenda akamwambia Mungu, ninapokwenda huku ukinifanikisha, ukanipa fedha, ukanipa nguo, ukanipa mali, ukanipa na chakula, nikafanikiwa, nitakupa sehemu ya 10 ya vitu vyote. Nadhiri. Na kwa nini Yakobo atoe nadhiri kwa zaka? Ina maana ni jambo ambalo Mungu ni la moyo wake. Mungu anatafuta uaminifu kupitia zaka yako. Anatafuta uaminifu. Wewe ni mwaminifu kiasi gani kwa kitu ambacho unapewa kukitunza? Angalia Yakobo alivyoenda. Alipofanikiwa amemaliza, na Mungu alimtunza kule. Yule mzee anataka kumdhulumu. Hakuna mbuzi, kama unamwambia jirani yako usisinzie hapo. Hakuna mbuzi mwenye marakaraka, hakuna mbuzi wa madoadoa ya ajabu ajabu, wala mistari kama punda milia. Lakini akamwambia mshahara wako wakizaliwa mbuzi wenye mistari kama punda milia. Mungu alivyo ajabu akamwonyesha Yakobo kwenye ndoto usiku. Akaona mabeberu yanakuja na mistari kama punda milia yanapanda mbuzi. Mbuzi wakizaliwa wote wale wazuri wazuri wanapunda milia, mali ya Yakobo anaweka pembeni. Mpaka yule mzee akachanganyikiwa. Mbona huyu mtu anatajirika kuliko mimi? Mungu ana chake na huyu mtu. Ana jambo lake ndani ya huyu mtu. Yakobo alipofanikiwa vizuri, amemaliza mambo yote pamoja na hila zote alizofanyiwa, lakini Mungu akasimama naye. Now listen, hakuna kitu mtu mwanadamu au shetani atafanya kama wewe ni mwaminifu kwa Mungu. Never, nakwambia never. Hamtaki hiyo, si ndio? Hakuna kitu shetani atazuia ndani ya maisha yako au ataharibu au mwanadamu yeyote. Hakuna cha bosi, hakuna cha yeyote kama wewe ni mwaminifu kwa Mungu. Sababu ni Mungu atasimama upande wako. Sema amen. Yanakuelewa haya? Nasema yanakuelewa haya? Hata wakipanga kukua, it's impossible. Haiwezekani tu. Haiwezekani tu. Ukibaki mwaminifu kwa Mungu, onyesha uaminifu wako. Uaminifu sio kusema mimi ni mwaminifu baba. Alafu kuna watu wengine wajinga kabisa. Sisi baba nipe kuwa mwaminifu wewe. Umeshapewa fanya 1 2 3 ndio uaminifu wenyewe. Wewe unaomba maombi gani haya? Sasa Yakobo ameshafanikiwa. Angalia Mungu alivyo ajabu. Mambo alivyoona tayari Yakobo yuko vizuri, akamwambia Yakobo, mimi ni Mungu wa Betheli. Maana yake vipi ile zaka? Si uliniambia? Nimeshakufanikisha sasa. Sasa rudi nyumbani, huwezi kunitolea zaka huku ugenini. Swaga mifugo yako, chukua mali zako, ondoka haraka. Huyu jamaa sije akakudhulumu. Sasa nimeshakulinda, rudi ili uniletee, ili ukakamilisha nadhiri yako. Yakobo akaondoka. Huyu mzee pamoja na kujaribu kumfuata vyovyote hakumweza. Hakumweza kwa sababu ya uaminifu wa Mungu. Yeye amekuwa mwaminifu kwa Mungu na Mungu anakuwa mwaminifu kwake. Watu wengi ndani ya kanisa sio waaminifu. Ngoja nikwambie, kama unataka protection ya Mungu, unataka ulinzi wa Mungu, unataka kufanikishwa na Mungu, unataka kusimamiwa na mkono wa Mungu, Kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu. Hata ahadi ulizotoa za ujenzi, hebu zikamilishe. Ni nadhiri mbele za Mungu. Nikitaja eneo hilo siwezi kusikia amen nafikiri. Nafikiri amen zitakuwa chache eneo. Kuna mtu mmoja alikuwa hapa kanisani, kila ahadi yeye anatoa, tena anaahidi kweli kweli. Ni siku moja nikamwambia Agnes, hebu nipe orodha hizi ahadi. Huyu jamaa mbona anadaiwa madeni kama zimefika karibia milioni 70. Sasa ataanza kulipa lini? Kila ahadi anakuja, mimi milioni 5 andika, 5 5 andika. Milioni 6 6 andika. 10 10 5 2. Zina wewe sijakwambia, tafadhali. Huo ni umbea, acheni. Usitafute kujua hicho kitu. Sawa sawa wapendwa? Nasema sawa sawa. Yanakuelewa? Mbona hamtaki tena? Hamtaki tena? Uaminifu. Na aliporudi akafanya mambo yakaenda, angalia. Kwa sababu ya uaminifu wa Yakobo. Yeye alikuwa na hofu, lakini Mungu amemtangulia. Akawa na kibali kwenye maisha yake. Angalia alivyokuwa anarudi. Akakata fungu la ng'ombe, mifugo, vitu gani, akamwambia wafanyakazi wake, ana wafanyakazi na yeye, tangulieni. Akija Esau, mwambie hiyo ni kwa ajili yake. Anamuhonga ili kusiwe vita na ndugu. Esau alipotoka, aliposikia ndugu yake anakuja, akatoka kumlaki. Wakamwambia hivi, hapa bwana wetu amesema ni vya kwako. Akamwambia vya nini? Ili awe salama, yani usimjue kumshambulia. Akasema mimi. Akasema ninavyo vya kutosha mimi. Ninavyo vya leteni ndugu yangu. Akaja akamkumbatia na ugomvi umesha. Sio kwa sababu Esau ameweza kusamehe, sababu Mungu ameingilia kati. Kuna mambo yatakutokea kwa sababu Mungu anaingilia kati, sio kwa sababu una mipango mizuri wewe. Haleluya. Nasema haleluya. Yanakuelea haya? Nasema yanakuelea haya? Uko sawa sawa? Ndio maana kwenye Waebrania Mungu anasema, Biblia inasema hivi, anasema hata Lawi anastahili kuchukua fungu la 10 kwa sababu Ibrahim baba yake wakati anatoa fungu la 10 kwa Melkizedek, Lawi alikuwa katika viuno vyake. Lawi alikuwa katika viuno vyake. Kwa anastahili kwa sababu alikuwa katika. Hilo ni agano la jipya, tena ni waraka umeandikwa na Paulo. Kasome sura ya 7 hiyo. Kasome sura ya 7 mpaka ya 10 huko utaona vinatajwa tajwa vitu vya namna hiyo. Nielewa ninachosema hapo? Kwa usiingie kwenye mtego unapokuambia hii ni sheria. Angalia, mimi nazungumzia habari ya agano, hamna sheria hapo. Hamna sheria. Kwenye sheria wakikwambia zaka, usipotoa hiki nafuata, usipotoa hiki nafuata. Lakini kwenye imani hatusemi namna hiyo. Zaka lazima itoke kwenye chimbuko la penzi. Sema penzi. Penzi. Kwa mtu ambaye anampenda Mungu, ambaye amemkolea Mungu ndani yake, wala haulizi maswali, wala haulizi maswali. Anafanya. Hapana, hiyo ni sheria. Mambo ya sheria hayo. Unajua kuna watu wamedandia vitu ambavyo hata hawana maarifa navyo. Kuna watu wanafundisha kwa nia njema kabisa, wapo na wajua. Kwa nia njema kabisa. Iko upande wa pili hawajataka kuona. Hii Biblia kuna maeneo unaweza ukajua hii ni zaka, hapa zaka inaingia, hata hapajatajwa zaka. Kama hiyo Wagalatia sura ya 3, hapajataja zaka. Lakini angalia connection yako wewe na Ibrahim. Kwa ndio maana natakiwa usome Biblia hasa. Uisome hasa. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atayafunua haya kwako. Angalia connection yako na Ibrahim ambaye alitoa zaka, ambaye ni baba yetu wa kiroho. Huwezi kusema ni sheria na Ibrahim alitoa. Na hawataki Ibrahim aingizwe kwenye mtego huu. Wanasema Ibrahim aingizwe. Why asiingizwe na yeye yumo kwenye line? He is yuko kwenye line yetu. Sasa mtu anakuambia kwenye Agano Jipya haijasemwa. Imesemwa. Swala sio kusemwa. Kwa mfano kuna andiko linasema mtakuwa vichwa tu sio mikia. Nipe kwenye Agano Jipya. Lipo kwenye Agano Jipya. Mtakuwa vichwa. Hilo hakuna mtu anakataa dunia nzima. Mtakuwa vichwa na sio mikia. Haleluya. Zaka sheria. Hapana. Hapana, sio kweli. Yamekuelea haya? Nasema yamekuelea. Kwa kama hutoi zaka, madhara yake huwezi kuyakwepa.
Mla alaye atakula. Ukitoa zaka unamzibia alaye, kwa sababu Mungu anaingilia kati, anamkemea alaye. Swala sio kulaaniwa. Siwezi kuambia usipotoa unalaaniwa. Haiwezi kuwa laana juu yako, lakini matokeo yapo. Ni sawa sawa na Biblia inavyotuagiza kupanda kwenye Wakorinto. Inavyosema pandeni, ukipanda, na imesema wazi kwenye Wagalatia ngapi? 6:7 imesema apandacho mtu ndicho atakafanya nini? Atakavuna. Lazima unachopanda uvune. Unachopanda unavuna. Hebu niulize swali. Kwa mfano unavyosema zaka ni sheria, hivi ina dhambi gani? Haya, ukishatoa zaka naathirika, napata upele? Napata upele? Tabu iko wapi? Kwa nini vita? Yanakuelea haya? Nasema yanakuelea haya. Mungu wangu awabariki sana. Yako mengi lakini muda haupo, ila niwaombe kitu kimoja. Kesho, mwambie jirani yako kesho. Mwambie saa 12 jioni huyu mzee anasimama hapa. Mwambie. Hiyo ya kesho, niwaambie ukweli, hiyo ya kesho sio ya kukosa. Ni kimbunga kingine kabisa. Unaweza kuwa uliwahi kusikia, lakini this time it is different. Different. Kesho jioni tunataka tujikite kwenye vitu vya kutusaidia kwenye maisha yetu. Ni vya kiroho, yes, lakini vya muhimu. Sema amen. Muulize jirani yako, umeelewa haya? Muulize jirani. Mwambie, sema na jirani yako. Sisi ni watu tumebarikiwa. Amen. Tumebarikiwa kwa sababu tunaye Kristo ndani yetu. Pastor Naomi, uliniambia you still have a lot of questions kwenye ile fundisho lingine. And you have never asked me. Utajipanga. Na ujipange kweli. Barikiwa sana. Barikiwa sana. Karibu. Okay. Tumeelewana lakini wapendwa? Tumeelewana? Muulize jirani yako. Unakubaliana na hii au unakataa? Akupe jibu hapo hapo. Amekupa jibu. Nataka wanaokataa waniulize. Barikiwa sana. God bless you. Kama anasema mimi hii bado, nyosha mkono. Nyosha mkono. Uniulize hapa hapa. Wewe unasema mimi bado hii kitu. Nyosha mkono hapa hapa uniulize. Naruhusu swali mimi. Nyosha tuuliza kwa nia njema, wala sio ubaya. Kwa hiyo tumeelewana. Tumeelewana? Tumeelewana? Sasa mwambie jirani yako usiingie kwenye mtego. Kumbukeni walimu wanaweza kuwa wengi sana, lakini baba ni mmoja. Sawa sawa? Sawa sawa? Yeah. Kumbukeni walimu kuwa wengi sana, lakini mwalimu baba ni mmoja. Sasa unachagua unasikiza walimu au baba? Ukisoma kwenye Torati habari ya zaka kwa kanisa sasa ni makosa kwenye Torati. Lakini maandiko niliyosoma sio ya kwenye Torati. Ule unabii wa Malaki, Mungu amemwambia vile. And it is very soft. Anasema nijaribuni kwa namna hii. Huo una uhiari wa kumjaribu au kutokumjaribu. Sawa sawa? Una uhiari. Lakini matokeo huwezi kuyazuia. Nimekufundisha kitu cha maana. Nimekufundisha kitu cha maana. Mungu akubariki sana. Simama pale ulipo. Sidanganyike, anza kufanya mazoezi ya hiyo kitu. Every single cent you get, hakikisha unakuwa mwaminifu kwa Mungu na utayaona matokeo kwa macho. Utaona matokeo kwa macho.
Inua mkono wako miwili. Sema, Roho Mtakatifu, nasihi neema yako katika haya niliyoyasikia. Nipe neema ya kuyaishi. Nipe neema ya uaminifu wa kuyaishi haya. Omba maombi hayo. Mwambie Mungu akupe neema ya uaminifu kuyaishi. Neema ya uaminifu uyaishi. Neema ya uaminifu uyaishi. Neema ya uaminifu kuyaishi haya. Na ujasiri. Na ujasiri. Haleluya. Roho Mtakatifu, na si neema yako juu ya watoto wako. Na si neema ya ujasiri na uaminifu wa kuyaishi makusudi yako na mapenzi yako. Roho Mtakatifu, na achilia neema hii kwa utukufu wako. Mtu mmoja aseme amen. Sema amen. Sema amen. Narudia, kesho jioni nataka kufundisha kitu hapa jioni. Kesho jioni. Hakikisha uko hapa na mimi kesho. Sawa sawa? Nasema sawa sawa. Unaweza kuketi. Kama umekuja na zaka yako, fungu la 10, karibu. It's okay. Hapa. Acha. It's fine. Kama umekuja na zaka yako au fungu la 10, karibu. Yes. Inua bahasha yako. Sema, Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako.